Hata cha wanawake wanatembea bila step maalum. Bila step maalum kwa sababu ya uharibifu wa taarifa haribifu. Wengine wanafanya hivyo eti wanapanga uzazi. Ushetani huu.
Kabisa.
Afadhali kasome vizuri Biblia. Haijasema kwamba ukitumia dawa za uzazi wa mpango unastahili kufa, kupigwa hadi ufe. Afadhali hata kama wewe ulishajua uzazi wa mpango ni wa wazungu, lakini haijaandikwa utapigwa mpaka ufe, basi kafanye dhambi ambayo hawapigwi mpaka wafe. Lakini kwenye Walawi kasema ukilala na mwanamume kama vile kulala na mwanamke uwawe. Alikadhalika ukibadili matumizi ya asili ya mwanamke kwa matumizi yasiyo ya asili, mnaweka weka vingi, mara mnapanga uzazi, wakati kuna mitaarifa imekuvuruga ya mitaani. Na ndio maana tunawaambia mara kadhaa, kaeni sana kanisani baada ya kazi. Ukitoka kazini njoo kanisani, usikae kwenye bao wala kwenye vijiwe. Utakayoyasikia ni hayo. Ushoga, ushoga, ushoga. Nafikiri mnahangaika na ushoga ni hao waliovaa hereni barabarani hapa. Ushoga, ushoga, hizi nyumba hizi, nyumba hizi, nyumba hizi, nyumba hizi, katika nyumba 5 10 unaweza kukuta haiponi hata moja. Haiponi hata moja. Zote, hata kama huyu mwanaume hajafika hatua kwenda kuzini na wanaume wengine, kutaka wanaume wengine wamzini, ila kilichomkaa moyoni ni hicho tu. Yaani siku ikija isingekuwa dhambi, siku ikitokea tu nifanye, mimi sitafanya mara mbili, mara ndo kilichowajaa na hilo linalokujaa any time litalipuka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen, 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 amen.
Sikia, nimekuja hapa, tumekusanyika hapa ili nikutoe akili mbovu, ili nikutoe akili mbovu, nikujaze akili unayoweza kuishi nayo popote, akili unayoweza kuendelea nayo popote, na kutoa akili mbovu kwa neno la Jehova aliye hai. Na ndio maana hata wazungu wanalazimisha, wanaweka nguvu kubwa sana kwa wanaoitwa wenye mamlaka, ili mtu kama mimi waniangalie kwa jicho la tano, kwa sababu wanajua mimi naweza nikakusaidia ukaacha uovu, ukaacha kuanzia kwenye shina lake chini kabisa, chini nikauchimba chini. Niyo mnahangaika na ushoga huko chini, ni mimi kama nimekuja juzi. Wewe nikwambie moja kitu kigumu. Huu ushoga wameupromote makusudi, wanataka vile mnavyoongea ndio ujipromote zaidi. Wanajua kwa mambo yalipofika hamwezi kuudhibiti. Nimekwambia hivi, zaidi ya 50% ya wanaume kwa vyovyote vile itakuwa ni mashoga.
Mashoga. Mashoga, mashoga baba.
Zaidi ya 50%. Kwa sababu narudia hapo huwezi kujielewa vizuri.
Hapo hapo baba.
Ukishazidi penye mavi, kuna feeling yule atakuwa na zishakuwa kichwani kwamba anajisikia. Kuna siku na wewe utaanza kutaka kama askari yule wa Zanzibar, kwamba alianza kulawiti mtoto tu mitaani. Alipolawiti akaendelea, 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 mwisho wa siku akaona hivi hawa wenyewe wanajisikiaje?
Safari moja inaanzisha nyingine.
Hebu na mimi wafanyeko. Ndio ikamnyongea mpaka akaanza kujipiga na picha.
Yaani jamani, kuna raha duniani. Unafikiri vitu vyote mnavyosema ni raha kweli ni raha? Taarifa, kuna taarifa zimekuambia ni raha. Na ndio maana neno la Mungu ni taarifa, ni maneno yaliyo kinyume na taarifa mbaya ulizo nazo. Na ndio maana neno la Mungu natakiwa uongee sana.